Mtu akitaka kuoa, katika haya mambo manne kuna moja linamvutia. Huwezi kuoa bila kuvutiwa. Neno fankihu mataba lakum minan nisaa, oweni kwa wanawake wanaokuvutia, mmewapenda. La kwanza ni jamaliha, umbile la mwanamke. Na hapa sheria ikamtaka muoaji aone uso na viganja vya mikono, hakuna zaidi hapo, ni hapo tu. Lakini vile vile na familia yake. Mwenye kuoa anapiga hesabu, nikimwoa huyu nitakuwa ndugu yake na huyu. Mtu anayeoa kwenu kaingia kwenye familia. Na mwanamke anaweza akaolewa kwa mali zake, ana mali. Mwanamume akimwoa huyu, mali tutazitumia vizuri, tutajenga msikiti, tutafanya kazi ya dawa, anaolewa mwanamke. Mtume akasema walidiniha, na mwanamke anaolewa kwa dini yake. Sasa hapa kwenye dini, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka mkazo akasema, farfadh bidhati din, wewe mwenye kuoa tazama mwanamke aliyo na dini, chagua mwanamke mwenye dini. Tarabat yadak, mkono wako utalamba mchanga, utapata hasara ukiwa na mwanamke ambaye hana dini, kwa sababu mwanamke asiyekuwa na dini haelekezwi akakubali. Mwenye dini anaelekezwa anakubali. Na hata ukakosa chakula nyumbani, mwenye dini asema kesho Allah atatupa na riziki yetu. Asiyekuwa na dini ni kama yule nikuelezeni juzi. Leo sikupata kitu, insha Allah leta, insha Allah tupike. Leta insha Allah tuweke sufuria hili, insha Allah nyingine hii tuchemshe tu. Usilete mambo ya insha Allah wewe. Mimi sikuja ukana njaa, katafute chakula huko. Na nyumba unakuta amejaa nyumba, haitoshi, jicho limemtoka. Hana dini. Kangu leo hamna kitu, hamna kitu nini? Hamna inapikwa. Ndio maana unaona watu wamejaliwa kupata wanawake wenye dini, hata ile asilimia 50, wallahi wanaona ladha ya ndoa. Na ndio ndoa inataka hapo, kwa sababu yale mapungufu madogo madogo ya ndoa hayakosi, mkamilifu ni Mungu. Kwa sababu ya dini hayo tunavumiliana. Kwa hiyo tuzidi kuambia na watoto wetu, asatazame uzuri tu, wala mali wala familia ya mke, amtazame mke mwenyewe ana dini. Maana mwanamume hakuna, watu wanasema hakuna mkate mkubwa kwenye chai, na hakuna mwanamume mkali kwenye utiifu.